Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema muungano wa One Kenya Alliance utajadiliana na miungano ya kisiasa iliyosajiliwa pekee ambayo ina nia sawa na chama hicho pindi tu watakaposajiliwa kama muungano wa kisiasa. Kalonzo alidokeza wazo la kurudiwa kwa uchaguzi akisema si haramu au kinyume cha katiba kuwazia uwezekano wa uchaguzi wa urais kuingia duru ya pili iwapo muungano wa OKA utakuwa na mgombeaji urais. Akihutubu baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama cha Wiper, Kalonzo alibainisha kuwa ingawa kumekuwa na shinikizo kutoka kwa kambi tofauti za kisiasa kupendekeza mrengo wa OKA kuungana na kambi ya Azimio la Umoja au Kenya Kwanza, vinara wenza muunganoni wanajadiliana katika jukwaa sawa na kwa kuzingatia uwazi kabla ya kufanya uamuzi.
And the time for even the Kenya to consider, this country to consider is not illegitimate, it's not a constitutional to think of a runoff. I met somebody from Open Society who thinks this is a moment for Kenya to consider going for a runoff, and what happens? But if on the other hand you cannot do a runoff because wengine atakuibia hata kabla ya kuanza, then lazima ujikakamue sasa, nitaenda mbele ama nitarudi nyuma. Unaelewa bana? Tunaelewana? We're having a very honest conversation.